Nairobi kutoka ukumbi wa Bomas.
Na shughuli za kibiashara zimerejelea hali ya kawaida mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo ni kaunti atokako mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto.
Wakazi wamesema matokeo ya urais yanayotarajiwa hayawezi kuwazuia kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Haya yanajiri huku wakihimiza tume ya uchaguzi ya IEBC kuharakisha kutangaza matokeo hayo ya urais ili hali ya kawaida irejee nchini na kupunguza ongezeko la wasiwasi.
Timothy Kipnusu na maelezo zaidi.
Siku mbili baada ya Wakenya kushiriki uchaguzi mkuu, hali ya kawaida imerejea mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ni biashara chache tu ambazo hazijafunguliwa, lakini wakazi wanaonekana wakiendelea na shughuli zao.
Na tumefungua maduka kwa sababu tumeona amani iko kama kawaida, hatuna furugo yoyote.
Ya biashara imeanza kurudi, tuko sasa tunafanya bodaboda kama kawaida, tumetulia kama kawaida, tunangojea matokeo. Sasa tunaambia IEBC wajaribu kuharakisha hii maneno, tujue nani ni nani kati ya hawa wafarasi wawili.
Kwa hivyo sekta yetu ya matatu wengine wamekuwa na uoga, lakini tunawaambia hapana, mkuje, kwa maana tuko town saa hii na tunaona kazi inaendelea sawasawa.
Hayo yanajiri huku wenye biashara wakililia hasara kutokana na ukosefu wa wateja na mwemko kuhusu matokeo ya uchaguzi, huku tume ya IEBC ikihimizwa kuharakisha shughuli ya kuhesabu, kujumulisha na kutangaza matokeo ya kura za urais.
Hata kazi iko chini kidogo, maneno ya hii nini hii election, alafu naangalia hii kiisha tuone vile kazi itakuwa. Hata IEBC naye waseme kitu yao vizuri, ndio tuone vile itakuwa.
Na pia tumefurahia sana IEBC kwa ile kazi wamefanya. Wamefanya kazi ya utulivu na kazi nzuri.
Kwa kiti ya juu ile ambayo tunangojea ni matarajio ya amani, na ule atakuwa mshindi tutaridhika na pale.
Kuambia vijana wenzangu waweka amani, tukue na amani, tusikuwe na furugu, tungoje uchaguzi ya IEBC toke yote.
Yenye tungeomba kama wananchi wa Kenya tukuwe na amani, tujue nani ndo nani, IEBC wafanye kazi yao.
Siku moja tu baada ya kipenga cha Chebukati kupulizwa, hali katika mji wa Eldoret, gatuzi hili la Uasin Gishu ishwari, biashara ikiendelea kama kawaida, wengi wakipuzilia dhana kwamba gatuzi hili la Uasin Gishu ni mojawapo ya maeneo ambayo huenda kukazuka ghasia. Timothy Kipnusu, mjini Eldoret, gatuzi la Uasin Gishu.